Emmanuel Mwanengo. Lakini changamoto kubwa inayozungumzwa hapa ni namba zake alizoingia nazo Young African.
Unajua Chagamba, ukifatisha namba za ule mwamba unaona kabisa hakustahili kwenda Yanga au Simba au Azam.
Na kila mmoja anasema hivyo.
Lakini Chagamba, usiangalie namba.
Kivipi sasa?
Angalia mahitaji, angalia mahitaji waliomchukulia Yanga.
Yule ni mshambuliaji. Lakini si mshambuliaji Miraji?
Nisikilize, ukiangalia namba za ule jamaa unaona kabisa huyu hastahili kuchezea Yanga, Simba, Azam.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Namba ziko chini mno.
Lakini cha kwanza tunatakiwa tuangalie target iliyomchukulia Yanga yule jamani nini.
Lakini Miraji, twende kwenye uhalisia.
Subiri Subiri Chagamba, Chagamba mimi nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Yanga walivyomchukua Ibrahim Bacca alikuwa na namba gani?
Yule si beki Miraji.
Ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Kwani Gianni Asamoah Gyan. Gianni. Huyu alikuja Simba. Alikuja kwa kucheza kwenye position ipi?
Sikumbuki.
Striker. Akaenda kucheza position ipi?
Namba 3.
Unajitoa akili wewe.
Kumbe mlimleta kama striker yule.
Sasa
Mkaja kucheza mbavu.
sijui unanielewa? Kaja kucheza mbavu fullback namba 2, Shomari Kapombe hayupo. Sikacheza yeye. Mechi na Mkana lile goli anaenda kufunga lile goli la pili. La pili. Anaenda kufunga Meddie Kagere. Cross sikapiga yeye. Kona fupi cross mpira ndani kapiga yeye.
Kwa hiyo alikuja kama striker.
Sasa sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tuangalie Yanga wamemchukua huyo mwamba kwa mahitaji gani? Kwa sababu namba zake hazimruhusu.
Yaani ndio watu
Umeona, ndo kama Ibrahim Bacca, Ibrahim Bacca Yanga wamemchukua, yani ni backup, yani ni beki ambaye hawamfikirii.
Hakuna aliamini kwamba atakuja kucheza.
Wewe Bakari Nondo kawaka hapo hapo, kuna watu wengine wapo pale hata hawamfikirii.
Ndio mechi 22.
Lakini yule mwamba akaenda kupewa nafasi kawaka. Sijui unanielewa, lakini ukiangalia namba zake ligi aliyotoka, umeona ni ya chini tofauti na ligi yetu.
Haina hata ushindani.
Uongo. Uongo.
Kweli.
Sasa si bora huko katoka kidogo ligi ambayo ina ushindani.
TRA.
TRA, Simba na Yanga anazijua na kashacheza nazo. Lakini Ibrahim Bacca kaenda kuingia kwenye pressure. Hizo timu hajawahi kucheza nazo. Umeona na ukubwa hiyo timu yeye mwenyewe amini kama ipo pale. Kimeenda kutokea nini?
Leo hii panga pangua mpaka Taifa Stars.
Haya. Ndio maana nikakwambiaje huyo mwamba ukiangalia namba zake unaona kabisa stahili kuchezea hizi timu tatu. Lakini tunatakiwa tuangalie target ya hiyo klabu iliyomchukua huyo mwamba ni nini.
Sasa Miraji pale target nini?
Umemwona Moses? Moses umemwona?
Moses.
Moses wa Chelsea. Yule Mnigeria. Una kumbukumbu naye?
Nakumbukumbu naye, namkumbuka.
Unamkumbuka?
Ndio.
Wewe babu vipi? Usajili wa captain wa Liverpool miaka miwili alikopo nani yule, hebu nisaidie.
Gerrard au nani?
Sio Gerrard, miaka miwili iliyopita yule alienda Uarabuni yule mwamba.
Nani? Anderson.
Anderson. Usajili wake yule jamaa alomleta, yani alomsajili Anderson, alifukuzwa kazi.
Yaani baada ya kumsajili.
Alifukuzwa kazi.
Ngoja kwanza. Kwa nini?
Baada ya kumsajili Anderson.
Kwa nini?
Akaambiwa Liverpool inatuletea mchezaji huyu. Huyu ndio mwenye hadhi ya kucheza Liverpool. Lakini hatua mwisho ndio kapteni aliyofanya maajabu kuliko huyo Steve Gerrard. Steve Gerrard hana ligi ya ndani. Hana ligi ya ndani. Yule Champions League anayo, ligi ya ndani anayo. Gerrard anaongea nini kwa yule mwamba? Gerrard sana anajivunjia Champions League, mimi ninayo. Wewe ili unalo, Gerrard hana. Ili unalo.
Lakini Miraji
Sasa alomsajili kafukuzwa, lakini ndio alikuwa mchezaji tegemezi. Kaangalie mechi ya Barcelona ile. Barcelona anakufa pale.
Goli nne.
Anakufa pale Anfield. Nenda kamwangalie yule mwamba pale kati shimoni.